Musa alipoinua mikono, taifa la Israeli walishinda. Lakini ule mkono uliposhuka, wana wa Israeli waliweza kupigwa, walishindwa, Wayahudi walishindwa. Kwa hiyo mikono ya Musa ilipaswa ikae siku zote imeinuliwa ili waweze kushinda. Katika vita lazima wawepo watu wenye kuinua mikono, wenye kuinua mikono kwa Bwana ili ushindi utokee. Katika jina la Yesu Kristo. Ninainua mikono kwa ajili ya taifa la Kongo. Ninainua mikono kwa ajili ya taifa la Kongo. Mikono yangu nainua mbele za Bwana, sawasawa na jinsi Musa alivyoinua mikono, waliweza kupata ushindi sana ile taifa la Bwana. Na mikono yangu nainua kwa ajili ya taifa la Kongo liweze kupokea ushindi. Wazalendo wenyeji wa Kongo na wote wanaosimama kwa upande wa Kongo, taifa teule la Bwana. Ni teule kwa sababu Mungu aliweka madini ya kutosha katika taifa la Kongo ili wana wa Kongo waweze kuyafaidi yale madini. Sio watu mbalimbali, sio kila mtu kuja kujichukulia madini kama anavyotaka. Kwa hiyo ni haki ya wazao wa Kongo, ni utajiri wa uzao wa Kongo, wajukuu wa Kongo na vizazi vitakavyokuja miaka na miaka kwa ajili ya taifa la Kongo. Kwa hiyo nainua mikono yangu kwa ajili ya taifa la Kongo. Mungu awakamata, watie nguvu wanajeshi, wazalendo, vijana wadogo waliojitoa damu zao, waliotoa uhai wao, nguvu zao na muda wao, wakaacha familia zao, wakaacha wake zao vitandani, wakaacha watoto wao wadogo, wakaacha ndugu na jamaa, wakajitoa mhanga kwenda kupambana kwa ajili ya taifa lao pendwa, taifa lao teule. Mungu awatie moyo sana, Mungu awafariji vijana mlioko vitani huko, mnaopambana kwa ajili ya taifa la Kongo, taifa lenu mliokabidhiwa na Bwana. Mungu awape moyo wa faraja. Mungu aongeze nguvu ya ziada. Mungu awape wepesi, wepesi kama tai, wepesi kama chui, nguvu ya simba, ujasiri mkali. Msonge mbele kwa jina la Bwana. Hii ni vita ya kimungu. Hata taifa la Israeli na Palestina tangu miaka na miaka wamekaa katika vita. Ile vita yao ni vita ya kimungu. Inawezekana Palestina wana haki, wanatetea haki yao, au inawezekana taifa la Israeli ndio wenye haki, wanatafuta haki yao. Kwa pande zote mbili zile, kuna mtu mmoja, kuna taifa moja wana haki. Kwa hata vita ya Israeli ni vita ya kimungu. Naitazama vita ya Kongo dhidi ya M23 kwa mtazamo wa kiroho kwamba ni vita ya kimungu, ni vita ya kimungu. Nami naamini vijana wanaokwenda vitani, miongoni mwao wapo watumishi wa Mungu wanaomwamini Mungu, wanaamini neno la Bwana, wanamtegemea Bwana. Mungu awatetee, awapiganie. Mungu awafariji waliopoteza ndugu zao katika vita. Mungu awafariji sana. Mungu awafariji watoto wadogo wanaohangaika kwenye vita ya Kongo. Mungu awafariji akina mama wajawazito ambao hawawezi kukimbia sana kwenda kujificha. Mungu awafariji na kuwatia moyo wakimbizi wote wanaokimbia nchi yao, taifa lao pendwa. Mungu awafariji walemavu walio kwenye taifa la Kongo, walemavu, watie moyo, walinde. Mungu awalinde watoto wadogo kwenye taifa la Kongo, Watoto wadogo, watoto wadogo. Vita inapotokea, haya makundi maalum yanahangaika. Utapiamlo, wanakosa chakula, kosa mavazi, maji, kosa utulivu na amani. Vita ni mbaya, vita ni mbaya. Mungu awatie moyo sana. Mungu awapiganie sana. Awape wepesi wa kushinda, wepesi wa kusonga mbele. Utukufu wa Mungu uwe pamoja nanyi. Uwezo wa Bwana uwe pamoja nanyi. Nguvu za Bwana ziwe pamoja nanyi. Nuru ya Bwana itembee pamoja nanyi mwendapo popote pale, wazalendo, katika jina la Yesu.